Major crackdown against illicit liquor has been mounted in Hodi Hodi area and the larger Bahati constituency in Nakuru County following the incident in which 10 people lost their lives after consuming suspected poisonous local brew. Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya further says that disciplinary action will be taken against any officers said to have been involved in aiding and or abetting the trade in illegal alcohol over time. This even as two more people died today, bringing the death toll to 10, while one more person has completely lost his eyesight.
Anawapimiaga maji, sijui ni gani, sijui ni gani, wala anauzi hapa.
Residents of Hodi Hodi area taking their anger to Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya. The pain of loss is overwhelming as two more people died of the deadly liquor consumed in their village, raising the death toll to 10. Thursday morning, and the number of people who turned up for a security meeting aimed at dealing with the sale of illicit liquor spoke volumes of the vice said to be entrenched deeper within the society. A search for illicit liquor dens leading to raid on homes in which the illegal trade is suspected to be going on unabated. And after ransacking houses, residents came out with these two jerrycans of liquor carefully hidden in a tunnel on the floor and covered by house furniture. The enraged residents continue to blame local administration and police officers for the subsistence of the vice.
Hapa tumeangushwa na kikosi yako. Ni kweli sio kweli?
Pombe haramu, bangi, bangi, bangi hapa inauzwa kama peremende hapa. Hapa.
Chifu wa hapa na nyumba 10 ya hapa, nyinyi mnaenda kuchukua hongo tu, hongo peke yake. Hongo ndio mnachukua, ndipo hii pombe haiishi.
Muuzaji wa pombe hapa ameheshimika kuliko hata ofisa mgani. Juu muuzaji wa pombe ukimpeleka huko anarudishwa na Land Rover.
Kuna mahali ambapo tumeanguka. Tumeshindwa kulinda nini? Maisha ya wananchi. Watu wamekufa hapa, watu 10. Na ile pombe ambaye inaua watu mpaka sasa hatujui ni pombe gani. Tunatafuta kwa giza tu. Wasiwasi yangu ni kwamba inaweza kuwa hata ingine iko mahali kwa mahindi kule na kwa mandizi. Watu wanaficha kule, haiko wajinga wanaendelea kunywa hiyo pombe.
Natembeya further revealing the extent to which the trade in illicit liquor has affected the area.
Wanaume yote ambao wamekufa na hii pombe, wengi hata hawana watoto. Mtu ako na miaka 30, miaka 40, kuna mwingine miaka 50, hajui mtoto anakaa namna gani.
A crackdown on the dens has now begun in the area and will go on until the illicit trade is brought under control.
Yote tutatafuta. Wewe kama hutaki nyumba yako iharibiwe, wacha pombe. Toa pombe tupa huko nje. Tumeelewana?
Two more people died Thursday from consumption of the illicit liquor, raising the death toll to 10. 9 others are still admitted in hospital, out of which 2 are said to be in critical condition.
Ni mtu alikuja na pombe kwa mtungi hivi, nafikiri ilikuwa ni methanol. So akaanza kuuzia tu watu. So bado anatafutwa.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Now, the National Police Service has today released a shocking official report detailing mental health crisis.